Naam, habari za sasa. Karibu katika zoezi letu la leo, tunaenda kufanya dissolving. Kudissolve manake unapokuwa na ramani imecontain, labda tuchukue mfano imecontain mipaka ya kimkoa ndani ya nchi ya Tanzania, na sisi tunataka tu dissolve, tunapunguza zile mipaka ili tupate mipaka mikubwa labda ya kanda. Kutoka mikoa tunapata kanda. Tunafanyaje? Tunafungua programu yetu ya QGIS, tuna double click, then ikishafunguka tunakuja kwenye layers hapa. Layers tuna add labda zile regions, double click na open. Then baada hapo tunakuja maybe kulebo mikoa yetu tuna lebo kwa name 1 namna hiyo. Namna hiyo. Shaona mikoa yetu hii hapo, labda tuweze kuangalia jinsi ya kuweza kupata kanda, kwamba mikoa fulani ipo kanda fulani, mikoa fulani ipo kanda fulani. Mfano mikoa ya kanda ya Ziwa kuna Kagera, Mwanza, Mara, Shinyanga. Basi twende sambamba, tutakuja vector, tutakuja geoprocessing tools, then tutakuja dissolve na click dissolve. Input layer yetu ni Tanzania Administration in Regions, then tunataka kudissolve tupate zone, kanda, click zone, then tuta browse wapi tuna save output shape file yetu, click, then tutaenda kwenye format, kwenye file yetu hilo kama kawaida, tutasema zones, maybe zones, oh, Tanzania zones, maybe Tanzania zones namna hiyo, then una save. Utahitaji kuona results kwenye screen hapa, uta click add result to the canvas, activate, then okay, itarani after 100% complete, then you will close this. Utaona kumbe mikoa ya Kagera, Mwanza, Mara, Shinyanga ni kanda moja. Twende tukazi classify kwa rangi tofauti tuone zone zetu ni zipi. Hapa tumeshamaliza kutengeneza zone. Utaona kanda ya kati ina Singida, Dodoma. Mashariki, nyanda za juu kusini, kaskazini tuna Arusha, Kilimanjaro, Manyara. Twende tuka classify uone result yetu. Njoo hapa, badilisha rangi kwa categorized. At default inakuwaga ni single symbol kama hivi. Ukitaka kila zone iwe na rangi yake, una click hapa, njoo categorized, select, njoo column, tuta select by zone, by zone. Kila zone itakuwa na rangi yake. Tuna classify, no, by zone. Delete hizi hapa kwanza, delete hizo. So classify, Classify, tutaondoa hiyo hapo. Kwa unaweza ukaona, unaweza ukabadilisha rangi, maybe ni kanda ya wapi? Central zone, kanda ya kati ni kame, weka rangi ya ukame. Kanda nyingine ni ipi? Angalia Eastern zone, kanda ya mashariki, unaweza ika certify kwa hiyo rangi. Lake zone, labda tuweke labda blue. Okay, labda hii tuweke blue kabisa, blue ya bahari namna hiyo, and then okay, tuangalie tena hii Southern zone, nyanda za kusini, Labda tuseme ina kijani. Okay. Tunakuja South Highlands, nyanda za juu kusini, zitakuwa na kijani kibichi namna hiyo. Okay. Alafu Southern Zone, maybe tuweke hapa green. Alafu tuna Western Zone, kanda magharibi, tuweke hivi. Alafu Zanzibar, chague maybe this color. Baada hapo, okay, then apply, check. Zone zako ni hizo. Naona mikoa ya Kagera, Mwanza, Mara, Shinyanga ni zone ya wapi? Tuone, tupige ukiafu tuangalie. Utaangalia hapa Tanzania zones, hii yellow Central Zone. Kumbe Central Zone Singida na Dodoma. Alafu Eastern Zone hii Morogoro, Pwani, Tanga, Dar es Salaam, zote ni ukanda wa mashariki. Utakuja kuangalia hapa Northern Zone, ukanda wa kusini, Lindi na Mtwara. Southern Zone, Lindi na Mtwara. Alafu kuna Southern Highland Zone, hii nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Ruvuma. Alafu utaona ukanda wa magharibi huu hapa Western Zone ni Kigoma, Tabora na Rukwa. Tayari shamaliza kutengeneza dissolve, tayari utakuwa umekwisha kumaliza completely. Nikushukuru kwa kuwa pamoja nami. Karibu katika tutorial zinazofuata. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu, twende sambamba katika tutorial nyingi, tutazidi ku share experience katika channel hii. Karibu sana.